Majirani!
Babu Zaka, Zaka Zakazi, Thabit Zakaria, ofisa habari wa Azam FC. Mchezo wa leo ulikuwa wa kawaida sana.
No, ulikuwa mchezo mgumu sana. Unajua KMC licha ya kwamba ni timu nzuri na mwalimu mzuri, lakini na wachezaji wengi sana ambao aidha wametengenezwa Azam FC au walipita katika sehemu yao ya mpira katika maisha yao. Almost kikosi kile kilichocheza leo kama wachezaji wawili tu au watatu ambao hawajawahi kuwa Azam FC. Kwa hiyo ile inatengeneza ugumu wa mechi, na ni bahati nzuri pia golini hakuwa Juma Kaseja. Mimi nitawaambia kitu kimoja. Msimu huu tulionao sasa hivi haujakuwa msimu mzuri sana kwetu. Mara ya mwisho kuwa na msimu mbaya hivi ni ule msimu wetu wa kwanza 2008 2009 ambao tulikaribia kushuka daraja na tulipona kwenye mechi dhidi ya Yanga. Baada ya kuwafunga Yanga ndio tukapona. Bila mechi tungepoteza tungeshuka daraja. Sasa hiyo mechi kipa alikuwa Juma Kaseja wakati yuko Yanga. Sisi tumeshafungwa 2-2, tunatafuta goli ya kusawazisha, tukapata penalty Kaseja akaokoa. Penalty nyingine Kaseja akaokoa. Yaani akawa anatufanyia ugumu ili tushuke daraja. Unaona ilivyokuwa. Sasa Kaseja tena huko KMC, unategemea angetufanya nini kitu gani leo? Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na sisi muda mrefu, kama anataka kutokomesha hivi, yani anyway ndio mambo ya mpira yanavyokuwa. Kwa hiyo ukichanganya hiyo, ukichanganya na wale wachezaji wengi ambao wamekuwa kwetu sisi katika maisha yao ya mpira ya kuanzia au ya kuja na kuondoka, unakuta wanacheza na timu wanaoifahamu sana, lakini na wachezaji ambao wanafahamiana sana. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana wa mechi ya kawaida, lakini na ule wa kujuana. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana, na hizi ndio aina zote za mechi ambazo tunakutana na KMC, tumeshinda, ni jambo kubwa sana.
Ni mechi ya tatu sasa hivi. Azam mkicheza na KMC magoli yanachukua 2-1. Mlirudiana tena wakawafunga nyinyi 2-1. Leo hii tena mmeshinda 2-1. Kuna siri gani kwenye 2-1?
Ni kwamba kila timu inapokuwa nyumbani, maana hayo matokeo yanatokea kwa kila mmoja akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa nyumbani anakuwa yuko aggressive maeneo fulani, na leo tu imekuwa tofauti kidogo katika zile mechi mbili zilizopita ambazo za 2-1, goli la pili lilikuwa linapatikana dakika ya mwisho wa mchezo. Hata si mechi tuliwafunga hapa 2-1 dakika ya mwisho wa mchezo, na mechi ambayo tufunga wao mzunguko wa kwanza ni hivyo. Lakini mwisho wa siku ni 2-1, ni kwa sababu mwenyeji anakuwa ana dominate mchezo, anakwenda anapata goli, mechi ya wageni wanakuja kwa nguvu sana, hivyo inatokea wanasawazisha, lakini mwisho wa siku control ya game inakuwa pale na ushindi unatokea. Ni aina ya ushindani ambayo ipo kwenye timu na hizi timu zinapokutana. Hii mechi ni dabi ya Dar es Salaam, lakini pia kuna dabi nyingine ya mtu kwa mtu ndani ya mechi.
Zaka, ni jana Christina, afisa habari wa KMC, alikuahidi akikufunga utaenda naye kula pilau na kuku. Ina maana alikuwa amejiandaa kukufunga, lakini kwa bahati mbaya matokeo ndio hivyo, mpira dakika 90, Azam mmeshinda kwa goli 2-1. Christina, wewe umemwandalia zawadi gani?
Kwa kuwa sikumwahidi wakati ule pale, kwa sababu sikumwahidi kwamba nikikufunga nitakupa kitu fulani. Nataka tu ile pilau anipe, kwa sababu najua pilau hawezi kuwa ategemea ataipika baada ya mechi, kwa sababu alisema tutatoka wote twende nyumbani kwake tukale. Kwa hiyo ilikuwa sio, haiwezi kuwa ipikwe baada ya mechi, itakuwa tayari alishaipika mapema. Kwa hiyo tu akanipe nile, alafu mengine atajulikana huko huko.
Majirani!